Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina naitwa Mtume Maliyabwana. Ninakuja mbele zako leo na ujumbe huu ambao ningetaka pia ufanyie kazi, sio kusikia tu, lakini ungekuwa ni ujumbe ambao ningependelea umuombe Bwana, umuombe Bwana akafunue zaidi na akaonyeshe njia, kwa ni ujumbe ambao utawajenga wengi. Roho Bwana alinifunulia kitu kikubwa sana miezi miwili iliyopita kipindi niko nchini Kongo. Mafunuo ya kwanza ambayo alianza nayo, nilionaga msiba, maiti mbili zinatoka upande wa Uvira zinakuja upande wa Baraka, na kukupita najua wiki mbili hazikupita pale, kulikuwa mkubwa wa wanajeshi akawa amepigwa masasi, lakini pia kukawa mwami pale ambaye akapigwa naye masasi. Kwa hiyo tukawa tumepoteza viongozi wawili ndani ya siku hiyo, ndani ya siku moja. Maono hayo yakawa yametimia. Nilikuwa nina hofu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nina ndugu ambaye alikuwa amewekewa sumu, na ndugu huyo alikuwa amekonda sana, ukimuona kabisa alikuwa amekonda sana. Kwa hiyo mimi nilipoona yale maono, sote nilikuwa ninalala, haya yalikuwa ni maono kabisa ya wazi. Nikaja kuona hayo maono yakanipa hofu kubwa sana ya kwamba ndugu yangu atafariki. Lakini kapita kama wiki, ndio nilikuwa nimelala, nikaletewa maono ya usiku, maono ya kwenye usingizi. Nikaona mtu ambaye alichafuliwa sana nchini Marekani. Alikuwa ni mwanaume, sikumuona sura, lakini huyo mtu alichafuliwa sana na watu. Mitandao ilimchafua, waandishi wa habari walimchafua, lakini huyo mtu ndo ambaye alipita akawa rais. Nikamshukuru Mungu kwa hayo maono hadi jinsi nilifika hapa. Nimekuwa na hofu kubwa sana ya kusema haya maneno, ila leo nimeamua kuyasema kwa sababu ninahisi kama nina mzigo wa Mungu ndani yangu. Na unaweza ukajiuliza kwa nini nimekuwa mgumu kutoa ya maono, kutoa ujumbe. Kiukweli kwa miezi hii iliyopita nimepitia changamoto. Wale ambao wananifahamu, nilipoteza ndugu yangu wa karibu, ndugu yangu kwenye safari ya Injili. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yalikuja baada ya kumpoteza ndugu yangu, na kwa kuwa hali yangu mimi ilikuwa bado haijawa sawa, na asili ya Mungu haongei na mtu ambaye moyo wake bado haujakaa sawa. Mungu huongea na watu ambao mioyo yao imetulia. Nilikuwa very hesitant. Kwa hiyo nimesubiria udhibitisho mara mbili mara tatu. Hii kitu nishakitangaza kama mara mbili tu, lakini nilitangaza kwa mfumo wa hayo maono. Maono ya kwanza ilikuwa ni ya kwamba niliona mtu alichafuliwa sana, na huyo mtu akaja kuwa rais. Sikujua kama ni nani. Lakini leo, haleluya, asema Bwana wa majeshi, rais wa nchi ya Marekani atakuwa ni Donald Trump. Huyo ndiye atakayekuwa rais wa nchi ya Marekani, asema Bwana wa majeshi. Atakayekuwa rais wa Marekani atakuwa ni Rais Donald Trump. Huyo ndiye mimi Mungu nimemteua kwa kazi ya urais, asema Bwana wa majeshi. Huyo ndiye mimi Mungu nimemlinda, nimemtia mafuta, na mimi Mungu nitamuongezea zaidi, asema Bwana wa majeshi. Nimemweka kuwa nguzo kwa nchi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Usijiulize, je, Mungu amekosa mtu mwingine? Mungu amekosa mtu bora? Mimi Mungu sikosi mtu. Mimi Mungu nimejaza watu.
Ninaitwa Bwana wa majeshi. Makundi na makundi nimeyajaza mimi, lakini huyo ndiye ambaye mimi Mungu nimemteua, asema Bwana wa majeshi. Atawapa muda, muda wa kujiandaa, muda wa kujiandaa, muda wa kujiandaa, asema Bwana wa majeshi. Atawapa muda wa kujiandaa huyo rais wenu, atawapa muda. Atachelewesha kazi za yule mwovu, atawapa muda wa kujiandaa. Hiyo ndiyo sababu ya mimi kumteua, mimi kumlinda, mimi kumfunika, asema Bwana wa majeshi. Hekatelabosetereba. Endeleeni kuomba ulinzi juu ya nchi. Ombeni ulinzi juu ya nchi ya Marekani. Ni nchi inayobeba nafsi za watu wengi, ni nchi inayobeba nchi zingine nyingi. Usalama wa nchi hii umebeba usalama wa nchi zingine, asema Bwana wa majeshi. Endeleeni kuombea nchi, msichoke na kuiombea nchi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana. Akorabashaka. Asante Bwana Yesu Kristo, asante kwa sauti yako, asante kwa kunitumia kama chombo chako. Ninakuinua, ninakusifu kwa yote yale ambayo Bwana umeyapanga, yote ambayo Bwana utayatenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulivyosikia Roho wa Bwana akisema atakayekuwa rais atakuwa ni Trump. Nataka niongee vitu baadhi ambavyo mimi wa zamani yamkini vyote nilikuwa ndivyo, lakini mara nyingi nilikuwa very hesitant. Again, mtu anapopitia jaribu inamchukua muda ku relax, kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Nilifanya kufika hapa, nilifanya kurudi Marekani. Sasa hivi nina wiki kama tatu, kitatu kama sikosei. Ndani ya ile wiki ya kabla nimebakiza wiki nije huku Marekani. Nimebakiza wiki mbili najua. Nilikuwa Bujumbura. Kipindi niko Bujumbura nililetwa maono usiku. Hayo maono yalijirudia karibuni mara hiyo mara tatu. Nikaona maono. Kwenye hayo maono nilimuona mtu maarufu sana, mtu mwenye heshima nyingi sana. Huyo mtu amejiunga na Trump. Na kwenye yale maono ilionekana kwamba huyu mtu atamuinua Trump kwenye njia ya watu ambao wanampenda. Hayo maono yamejirudia mara hiyo mara tatu. Nikamwambia ndugu yangu, waga na mdogo wangu ambaye yuko kwenye mambo ya siasa, na waga anagombea ubunge. Aligombea ubunge lakini hakupita. Najua atagombea tena huu mwaka, miaka miwili inayokuja atagombea tena ubunge. Nikamwambia mdogo wangu hicho kitu. Hakupita muda kweli, kwenye katoka habari ya kwamba RFK Robert John Kennedy kama sikosei, yani ni mjukuu wa, ni mtoto wa Robert Kennedy, yani kaka yake wa JFK, mdogo wake wa JFK, mtoto wake sasa, yani kwenye familia ile ile ya Kennedy. Yeye naye alikuwa amegombea urais lakini hawakumpa nafasi, kwa hiyo alikuwa independent. Kukatoka news ya kwamba amejiunga pamoja na Trump. Nilipoona habari nikamshukuru Bwana. Lakini haikuishia hapo. Watu wengine wengi wa maana walijiungaunga na Trump. Kwa ni jambo la kushangaza sana baada ya kuona maono. Lakini nikawa nimepuuzia, nikasema mapenzi ya Bwana yatimie. Ila baada ya muda, jinsi unavyoendelea, Roho wa Bwana anaendelea kunihakikishia atakayekuwa rais ni Trump. Na leo Roho wa Bwana ndio siku amenipa ramani kabisa kabisa ya undani zaidi. Nitawaelezea mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye. Trump atakapokuwa rais, mambo hayatabadilika kivile, ila yatabadilika kwa kipimo chake cha kidogo. Sio eti mambo out of nowhere yatabadilika sana, hapana.
Msitarajie hicho. Ila Trump atachelewesha kazi nyingi sana. Kuwa kwake madarakani atachelewesha kazi, baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zimeandaliwa za uharibifu. Atakayefuata baada ya Trump atakuwa ni mwanaume. Na huyo rais ambaye atakayefuata baada ya Trump ndiye ambaye ata make mistakes. Kuna baadhi ya vitu ambavyo atavifanya, sivijui, lakini kuna vitu ambavyo atavifanya huyo rais na vitasababisha watu wengi sana watachukia hii nchi ya Marekani. Na kuna watu ambao wataanza kurudi kwenye manchi zao. Kuna watu ambao wataanza kuhama nchi zingine kutafuta maisha. Rais baada ya Trump ndiye atakayeleta uchungu mzima, uchungu mkubwa sana ndani ya nchi ya Marekani. Atakayepita kwenye uchaguzi huu nchi ya Marekani atakuwa ni mwanaume. Atakayepita pia kwenye uchaguzi utakaofuata atakuwa tena mwingine mwanaume. Lakini huyo atakayepita baada ya uchaguzi huu hataleta furaha kivile. Hataleta furaha kivile. Lakini pia Roho Bwana aliniambia kutakuwa marumbano makubwa sana kati ya Marekani na Urusi. Ndio tunaweza kusema ni mambo ambayo yanatokea, ndio Marekani na Urusi siku zote waga wana, ila marumbano ni kama yataongezeka. Kutakuwa marumbano makubwa kati ya Marekani na Urusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza nikaimiza wapendwa wote walioko ndani ya nchi ya Marekani, tuendelee kuombea sana nchi. Tuendelee kuombea sana hii nchi. Unajua ni nchi ambayo imepotosha watu wengi ndio, lakini vile vile pia ni nchi ambayo imefanya vitu vingi sana. Imeleta teknoloji nyingi sana. Imeprint Biblia nyingi sana. Imetafsiri Biblia nyingi sana pia hii nchi. Ni nchi ambayo ilikuja Maafrika kuleta Injili. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kuna bahati fulani au kuna fursa fulani ambayo Mungu aga anahifadhia nchi ya Marekani. Huo ndio mpango wa Mungu. Leo nimesimama kwenu kama nabii. Unajua watu waga wanasahau kama mimi ni nabii. Leo nimesimama kwenye kiti cha unabii na nimewaambia maneno ya Bwana. Yakitokea tofauti na hiki ambacho ninachokisema leo, ninatangaza mimi nitakaa chini. Nitakaa chini kama mtumishi wa Mungu. Hamtanionaga tena hapa mbele. Hamtanionaga tena mbele ya kamera. Hamtanionaga nafanya hicho kitu. Lakini kile ninachowaambia hiki ndo ambacho kimetoka kwa Bwana. Lakini pia ninataka hivi, kwa sababu nilitabiri kuhusu rais wa Kenya atakuwa Ruto, akaja kuwa Ruto. Watamchukia, walimchukia kweli. Yes, walimchukia kawaida, walimchukia kweli. Kilitabiri kuhusu mafuriko, nilitabiri kuhusu wachungaji, nilitabiri kuhusu manabii wa uongo. Kila kitu nilichokitabiri kimetimia, hasa kwa upande wa mataifa. Mimi waga ni nabii wa mataifa. Hiyo ndio sekta yangu ya unabii. Nimeitwa kama nabii wa mataifa. Ukumbuke sana majumbe ambayo yalikuja nyuma na bado yanaendelea kutimia. Niliwaambia kwamba Bwana ata expose manabii. Bwana ataua wengine manabii. Bwana atafichua siri zao. Wengi walionekana, manabii wengi wa uongo wengi sana wamefichuliwa siri zao. Na bado kuna wengine wengi zaidi siri zao zitafichuliwa. Tumeona TB Joshua au ni manabii wa uongo. Unajua watu wengi wanadhani labda kuwa na watu wengi ndio kuwa mkweli. Hapana. Sio vibaya kuwa na watu wengi, lakini tunamjua mkweli kupitia injili unayoihubiri. Njoo kwa Yesu, tubu dhambi zako, batizwa, ukajazwe na Roho Mtakatifu na amini, ishi maisha ya amani. Hiyo ndio injili. Hiyo ndio injili. Injili sio pona hivi hivi. Hayo ni matunda, ni sehemu za injili. Lakini injili ya Bwana Yesu Kristo ni ya kwamba uje wewe, tubu dhambi zako, yani badili akili yako, ishi kwa maisha ya utakatifu, ishi kwa maisha ya kunyooka, acha dhambi, acha ushoga, acha uzinzi, acha umalaya, acha ukahaba, acha masengenyo, acha wivu, acha chuki, uwe na upendo, uwe na haki, uwe na kweli ndani yako.
Unaweza ukapona, unaweza ukafanikiwa, unaweza ukapata nini, unaweza ukapata tajiri usipompenda Bwana Yesu Kristo wa Nazareti na kuishi maisha ya imani, bado hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema na sisi kupitia manabii. Dhihaki kama utadhihaki, kataa kama utakataa, chukia kama utachukia, lakini mwisho wa siku Mungu anasema na watu wake kupitia manabii. Atakayekuwa rais wa nchi ya Marekani atakuwa ni Donald Trump. Baada ya Donald Trump atapata rais mwingine, naye atakuwa ni mwanaume, na huyo rais ndiye ambaye vitu havitakuwa sawa kivile. Lakini Mungu anasema tuombe, tumuombe, naye atatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Okarapapapa. Ombeni sana, asema Bwana wa majeshi, na msichoke na kuomba, na msichoke na kuomba, kwa maana silaha za ibilisi zinawawinda nyinyi ambao mnajua kuomba. Silaha za ibilisi zinawaangalia nyinyi ambao mnajua kuomba. Msikubali silaha zake muovu ziwarudishe nyuma, ziwafunge, ziwafumbe macho, asema Bwana. Kuweni makini, tahadharini, jitahadharini na yote machafu na yote mabaya. Wekeni macho yenu kwangu mimi Bwana, wekeni macho yenu katika neno. Ongozwe, muongozwe na neno langu, nami Bwana nitakuwa baba kwenu, nitakuwa kiongozi kwenu.